Assalamu alaikum watoto wazuri, ni mimi Miss Mariam, karibuni tena kwenye kipindi cha Kids Corner. Kama mnavyojua, mkiniona mnajitayarisha kusikiliza hadithi. Sasa leo nataka kuwatolea hadithi nzuri sana. Hadithi yetu ya leo inahusu baba na mtoto wake. Siku moja paliondokea baba na mtoto wake. Baba huyo alikuwa anampenda sana mtoto wake, na alhamdulillah Mungu aliwajalia na pesa, wao walikuwa matajiri. Yule baba lakini na utajiri wake hakuwa na kiburi kabisa. Yeye alimfundisha mtoto wake maadili mazuri ya Kiislamu, alimfundisha kupeana sadaka kwa sababu wao walikuwa na uwezo. Alisema usiwadharau kabisa wale wenye hawana uwezo ama wale wako chini yetu, lazima uwasaidie popote unapoweza. Sasa siku moja katika kutembea tembea kwao, yule baba alienda na mtoto wake kwenye mashamba yao. Kufika kwenye shamba moja, mtoto akapatana na viatu hapo nje tu. Hivyo viatu vilikuwa vimetoboka toboka, yani havikuwa kwenye hali nzuri. Sasa yule mtoto akamuuliza, baba, kwani hivi viatu ni vya mtu? Akamwambia, kama unavyoviona hapo ni vya mtu, ni vya mfanyakazi mwenye analihudumia hili shamba. Sasa yule mtoto akakaa kwanza akafikiria, akaanza kucheka. Akamwambia, sasa baba, hivi viatu venye viko kwenye hii hali vimetoboka toboka, haviko kwenye hali nzuri, venye ni vichafu, vikipotea mwenye hivi viatu atahuzunika? Yule baba akamwambia, atahuzunika. Labda hivi ndo viatu vyake peke yake alivyokuwa navyo, lazima ahuzunike, labda hata kuna uwezo aliye akivipoteza. Yule mtoto hakumwamini yule babake, akamwambia basi nipe ruhusa tu nivifiche, alafu tujifiche tuone mwenye shamba akitoka, tuone huyo mfanyakazi wa shamba akitoka kama atakuwa na huzuni. Yule baba akamwambia, hilo si wazo zuri. Nikuulize mwanangu, umebeba pesa hapo? Akamwambia ndio baba, nimebeba pesa. Akamwambia waonaje ukichukua pesa umweke ndani ya hizo viatu badala umfichie ataabike. Akasema sawa. Akachukua pesa akaviweka ndani ya vile viatu, wakajificha. Wakakaa kwa muda mrefu. Yule baba akasema, mwanangu, mi ngoja kwanza kuna kitu naenda kuangalia. Yule mtoto akakaa peke yake ile mahali. Yule mtoto akakaa peke yake pale mahali penye aliko akimsubiria yule mwenye shamba atoke, yule mfanyakazi wa shamba atoke. Akakaa akakaa akakaa, yule mfanyakazi wa shamba akatoka. Alipotoka akachukua viatu mwenyewe anajitayarisha kuvaa aelekee kwake. Kuangalia hivi akaona pesa. Alifurahi. Kwanza alisujudu sijidatu shukri, akasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Leo umenionekania, leo umeniruzuku kwa njia nyingine ya rahisi sana, na kushukuru sana Mwenyezi Mungu. Na huyu mtu mwenye ameniwekea hii pesa hapa kwenye hivi viatu, mbariki sana, usimsahau. Alimwombea dua nyingi huyo mwenye amemwekea pesa hivyo viatu. Yule mtoto baada ya kukaa hapo hakuweza kuvumilia tena, alikimbia mbio akamtafuta babake. Alivyompata babake akamhug babake kwa nguvu akilia, akamwambia baba, afadhali hata uliniambia niweke pesa kuliko ningevificha, maanake huyo mtu ameniombea dua nyingi sana, ameniombea nisamehewe madhambi yangu, ameniombea Mungu anibariki. Nimefurahi venye ameniombea dua. Babake akamwambia sawa mwanangu. Hivyo babake akamwambia, umeona, ungekuwa umeficha hivyo viatu, ungekuwa umeficha hivyo viatu, labda hata angekuapiza kama venye amekuombea dua venye umemwekea pesa. Mtoto akamwambia baba, kweli kweli umenifunza mambo mazuri sana. Hivi ingekuwa nimeficha vile viatu, si angeniapiza laana nyingi kuliko venye sasa hivi ameniombea dua nyingi. Akamwambia ndio, umeona sasa hivi mwenyewe amekuombea dua nyingi. Sasa hebu fikiria ungekuwa umezificha, singekuwa laana zingekuwa nyingi, labda hata zingezidi hizo dua. Akasema ukweli. Hadithi yetu ikaisha hapo.
Sasa huyo mtoto alijifunza nini? Alijifunza ajitahidi kuwapa wenzake furaha kuliko kuwatesa. Lazima tuingize furaha ndani ya nyoyo ya wenzetu ndo na sisi tubarikiwe. Sasa umeona yule mtoto mwenyewe aliombewa dua nyingi, akafurahi baada yake, na maisha yake tu yalikuwa tu vizuri. Haya, hadithi yetu ikaisha hapo. Tukutane tena kwenye kipindi kifuatacho. Maasalam.